Unakuta familia nyingine ni walevi, yaani ni pombe tu, hawazi familia, hawazi nyumba, hawazi nini, yeye anachowaza ni pombe tu. Yaani akiamka asubuhi, cha kwake cha kwanza ni pombe, chai yake ni pombe, lunch yake ni pombe, jioni yake dina yake ni pombe. Mpaka kule mtaani kwetu kuna jamaa mmoja anaitwa Chapi. Kwa nini anaitwa Chapi? Kwa sababu ni mlevi tu. Lakini what is the source ya hichi kitu? Chanzo ni nini? Haleluya. Nataka tujue chanzo ni nini, tujue tudili na chanzo. Nataka nimng'ang'anie Mungu, nimwambie Mungu, ndugu zangu waliumwa sukari, lakini sitakufa kwa sukari katika jina la Yesu. Kifo ni fumbo ambalo hakuna awezaye kulifumbua, lakini mimi nitaishi. Haleluya. It doesn't matter wazazi wangu walifanya nini. It doesn't matter upande wa baba yangu walifanya nini. Mradi nimemjua Yesu na Yesu yuko ndani ya moyo wangu, mimi nitaishi. Wewe utaolewa, utapata kazi, utajenga, huduma yako itasimama. Hata kama waseme ngoja tuone, wataona wao, wao utasonga mbele. Haleluya. Danieli akajua hilo shida, akasema, akafunga, akaomba. Kama tulivyokuja mahali hapa, tujifananishe kama Danieli. Alipoona mambo ya kwao, Biblia ukisoma pale Danieli pale chini akasema mpaka nyuso zao zinaona haya kwa yale maovu na dhambi. Wanaona yani hawawezi kumsogelea Mungu. Danieli akamwambia Mungu, tunakuja kwako, tumetenda maovu, tumetenda dhambi, tumekuacha. Wakamlilia Mungu, wakafunga na kuomba. Na sisi tumekuja mahali hapa ndugu zangu, katika siku hizi tatu tumekuja kufunga na kuomba. Siwezi kuambia tukavae magunia, lakini tunavaa magunia ya kiroho ndani mwetu. Tunaiponda mioyo yetu, tunairarua mioyo yetu. Nikimwambia Bwana mpaka kieleweke. Kwenye familia yangu sukari iliyoingia mpaka iondoke. Hiyo kansa iliyoingia lazima iondoke. Huko kutokuolewa kulikoingia lazima kuondoke. Huko kutokufanikiwa kuolewa lazima kuondoke. Hayo magonjwa lazima yaondoke. Hiyo shida lazima iondoke. Atake asitake. Mungu anapenda mtu anayejinyenyekeza kwake. Tukishuka kwake, Mungu atakuinua.